Siasa za wembe wa Jubilee kwa wabunge walioonekana kuwa wakaidi zilishamiri eneo la Rift Valley, ambapo wafuasi wa naibu rais William Ruto na wale wa seneta wa Baringo Gideon Moi walionekana kutofautiana. Wakati huo huo, kwenye ulingo wa siasa ni kwamba viongozi wa magharibi wamefanya mkutano katika kujinoa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Gatete Njoroge na taarifa zaidi.
Ni katika mazishi ya mumewe mbunge wa Baringo Gladwell Cheruiyot, Isaac Chepyegon, ambapo siasa za mabadiliko bungeni zilisheheni. Upande unaomuunga mkono naibu rais William Ruto ukidai kuwa mabadiliko yaliyofanyika yalilenga kuwakandamiza.
Kutoa kiti kutoka Mgeyo iende kwa Tugen sio mbaya. Ubaya ikipeanwa na kiti.
Sehemu ambazo zilipingwa na upande unaomuunga mkono kiongozi wa KANU Gideon Moi, waliosema mabadiliko hayo yalikuwa ya kuleta nidhamu.
Ati rais anachukia Kalenjin, ama kiti ya chairman ikitoka kwa Cheptumo iende kwa Kamken. Sisi wote ni Kalenjin. Kiti ikitoka kwa Murkomen iende kwa Poghisio, kiti ikitoka kwa Ruto iende kwa Gideon. Iko shida gani?
Kwingineko katika maeneo ya magharibi, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa waliongoza mikutano tofauti ya kisiasa ambapo tofauti zao za kisiasa zilisheheni.
Shinda iwe. Ale.
Musalia akiandamana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula walikutana na wabunge 13 eneo la Emuhaya ambapo walikashifu siasa zinazoendelezwa na kundi la Wamalwa.
Kama wanataka kuleta maendeleo, wawache kuita watu na kuwadanganya kwa hall meetings, kuambia tunaleta maendeleo, tuonyeshe hiyo maendeleo.
The only way for us to make a difference is now to go for the top seat. And going for the top seat, we cannot walk alone.
Sisi kama kina mama tumefunga skirt, tumefunga viatu, tuko safari ya kwenda State House.
Huku mkutano huo ukiendelea katika boma la mbunge Omboko Milemba, kundi la Wamalwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya lilifanya mkutano na walimu katika kaunti ya Bungoma.
Na sisi we will not have the time kupigana na mtu yeyote, but we have all the time kupigania watu wetu so that we empower our people.
Kundi lingine linalojulikana vuguvugu wanaonekana kutofautiana na Wamalwa.
Wakati huu tunazungumza jamii nzima.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.